Sio wote wanafanya mazoezi kwa ushauri wa Dr. Janabi. Huyu ni askari wa kiume akiwa katika doria, anakutana na wahalifu ambao wana silaha za jadi. Anapaswa kuwadhibiti, lakini pia kuwafanyia ukamataji. Huyu ameshika shoka, ni shoka halisi kabisa, wala sio shoka ya mbao, lakini askari haonyeshi uoga, anamdhibiti. Ndio amefanikiwa kufanya ukamataji wa wahalifu wanne. Sasa itaonyesha askari wa kike akiwa katika pita pita zake, anakutana na mhalifu, anataka kumfanyia uporaji, na ni mhalifu ambaye ana mafunzo. Askari wa kike anaonesha uwezo wa namna ya kushambulia humu. Ndio anajilinda, anaonesha mbwembwe kwamba wewe, hizi mambo sisi kitambo, ona hizi mambo. Ndio anapiga pressure point, anapiga sehemu dhaifu, ndio anamdhibiti. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, askari wa kike amefanikiwa kufanya ukamataji. Sasa inaonyesha askari ambaye amebeba ndoo ya kokoto, ni ndoo ambayo ina uzito wa kilogramu 35, anaibeba kwa meno, na askari naona Koplo Suzana, mkufunzi TPS, akionyesha namna ya kufanya stretch. Naona yule askari ndoo ina kilogramu nyingi, lakini amepanda juu kwa meno. Nashauri watu wote waliopo hapa msifanye hili jambo nyumbani, usijaribu nyumbani, unaweza ukashangaa meno yote yako chini. Sasa itaonyesha askari anakionyesha umahiri wa kudhibiti pikipiki kwa meno, anavuta pikipiki kwa meno. Huyu askari ana uwezo wa kukamata wahalifu 60 peke yake. Ni pikipiki kubwa. Haya sio maigizo, usijaribu nyumbani hili. Ndio. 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 Ni uvumilivu, bidii, ndio. Anaizuia kwa meno. Hapo hajatumia mikono, ni meno tu. Akitumia mikono anaweza kudhibiti hadi gari. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, huu ndo mwisho wa zoezi la mbinu za kujihami, yani self defense techniques. Wanasali.